Thank you so much for staying with us. Let's now take you to West Pokot County, where the governor, Professor John Lonyangapuo, is celebrating his 3 years in office. He is expected to outline his scorecard on his development and track record, and of course, what the residents of West Pokot can expect in the remaining years in office. And our Elvis Kosgei is there. He now joins us live. Good afternoon, Kosgei. Great to see you. Over to you.
Basi asante sana Bwana Mbili, asante sana, karibu sana tena tena dancers. Basi tunakaribia
Wamechukua. Sasa hakuna mtu mwenye ananiambia.
Tunapeperusha kutoka moja kwa moja kutoka Lomut Primary School. Nataka kusikia wao wamejumuika. Fellow dancers, karibuni. Walimu wa Kamtela.
Hey, Mheshimiwa Excellency Governor, watu biich walakala pai chomito nietei, Mheshimiwa na team chomito nietei, go biich go bila pai chole tum, go bila pai chole kindou achem chimita ungwa mitumu chobo mtele traditional dancers advocacy team. Chemachane kupakutum tumai chongiri mba paroini baye mbugijon baswan yo chemachane kutogwese kwa mbo konyit nyabo mtele lesiba yakwa la pai ayene mo kai kori kai kerget ba presate role la bai.
Hayona na wera laika. Kayonda na profesa. Wanyine wete tako. Iya kayonda na wera laika. Kayonda na wera laika. Yala ka unjine wala ka. Kila senere ni wala ka. Yala kayonda na profesa. Kayonda na wera laika. Lenda bi wala ka. Kayonda na wera laika. Aye. Wanyini wanganya. Lenda ye chana. Aye. Kayonda na wera laika.
Tumefika kikomo cha tumbuisho. Mzee Philip Lomokwang, njoo hapa na Mama Edna Siware, karibuni. Asanteni sana Mtelo, asanteni sana. Tuko moja kwa moja kutoka Lomut Primary School tunarusha sherehe hizi za kuadhimisha miaka 3 tangu serikali hii ya Profesa Lonyangapuo iwe kwenye mamlaka. Basi Philip Domokwang, karibu. Philip Domokwang na Edna Siware, njooni hapa. Tumefika mwisho wa tumbuisho na tusikize kutoka kwa wazee wa hapa ili waweze kutujulisha, je, maendeleo imefika mashinani ama bado. Asanteni sana. Basi wote mlioimba, asante. Basi Mzee Philip Domokwang utatuambia machache.
Halo, halo. Basi. Haya basi. Tulieni kidogo huko, nyamazeni. Kwa majina mimi naitwa Philip Lomoikwang Yarapok. Mimi ni mkaaji wa mji wa hapa Yesu. Amjambo. Amjambo tena. Bas leo hii, bas hii asubuhi ya leo tuko na furaha kabisa kwa wageni ambaye wametutembelea, wageni wa shuhuri akiongozwa na His Excellency wetu
Mheshimiwa Profesa
Mheshimiwa Profesa John Rop Lonyangapuo ambaye yeye ni gavana wetu wa Pokot County pamoja na wageni wengine ambaye waliandamana naye.
Krop Lonyangapuo.
Kwa hivyo sasa niko furaha siku ya leo, nimeona wamama wako pia wako pande hii, vijana pia wako. Kitu ambaye nakuhusia tu ni sehemu muhimu kabisa ambaye Excellency Governor wetu ametusaidia sehemu kubwa sana. Wakati ule His Excellency Governor aliuliza kupatiwa kura kwa kaunti hii kuongoza kuwa governor, akalete manifesto yake tatu ambaye ni muhimu sana kwetu. Ya kwanza aliongea mambo ya elimu, education, alafu mambo ya equity na mambo ya development. Hiyo tatu wakaandamana pamoja. Mpaka saa hii nikisimama hapa, tulifuatilia kwa makini kabisa yale alisema, tukaona ametekeleza kabisa, hakuna ile aliwacha nyuma. Nikianza na elimu, yeye alitusaidia kabisa wilaya hii, hii sub counties nne ya West Pokot kwa mambo ya elimu. Kwa karo ya shule alipatia kila mwanafunzi kwa shule ya upili ambaye ni sekondari kuanzia form 1 mpaka form 4. Kila mwanafunzi bila kupakua alipatia shilingi 10,000 10,000, na hiyo ni manufaa ya kwanza.
Jairus. Naam, ni sherehe ambayo inatufikisha katika kaunti ya Pokot Magharibi ambapo hii leo gavana wa kaunti hii John Rop Lonyangapuo basi anazindua siku rasmi baada ya miaka 3 ya kushika hatamu za uongozi. Basi hii leo atakuwa anadadavua hasa ni mambo yapi ambayo yamekuwa yakiyatekeleza kama gavana wa kaunti hii. Ni eneo ambalo linapatikana katika eneo la Lomut. Utakumbuka kwamba Katika siku za hivi karibuni pamekuwepo na changamoto hasa yakifungamanishwa na mafuriko pamoja na yale maporomoko ambayo yaliyoathiri baadhi ya wakazi. Ni shughuli ambayo imeanza mida ya asubuhi. Tumeona tayari gavana amewapa mifugo hasa baadhi ya familia, makundi ya kina mama wakionekana kunufaika kwa kiasi kubwa. Basi nitamhoji gavana wa kaunti hii kidogo atupe labda tathmini ni nini hasa leo ambayo tutarajie. Tunaona wakazi kutoka mbali na karibu tayari wamefika katika eneo hili la Lomut. Je, kaunti ya Pokot Magharibi na Kenya nzima kwa jumla tutarajie yapi?
Kwanza unaona wewe umetoa jasho. Inamaanisha huku ndio mahali pa kukua. Wale wanataka kupoteza weight, you will sweat mpaka you feel good. Niseme ya kwamba karibuni West Pokot. Saa hii tuko Lomut. Lomut ni the second biggest town in Pokot Central after Sigor, na tumekuja kwa minajili ya kusherekea mwaka yetu ya tatu, the end of our third year in leadership, inaitwa financial year 2019-2020, kabla tuanze hii sasa ya kisasa, na tumekuja kuzindua na kuonyesha raia yale yote ambayo tumefanya. Na nyuma yangu naona hawa sasa, hawa ndio watu ya mkono. Niko na watu mkono 20, naitwa ward administrators. I have 20 and then I have about 4 sub-county administrators na wengine ya towns. Mambo yote ambayo tuna release hapa leo hii ni kuambia raia yale yote ambayo tulinena kwa manifesto na tukasema kwa public participation kwa mwaka ya 19/20 ni haya. Kuna mengine hasikukamilika kwa sababu ya challenges ya pesa, lakini yanaendelea. So kwa hivyo nataka nialike Wakenya niseme ya kwamba karibuni muone vile tunachapa kazi, sio kwamba tunaweza kuliko watu wote, lakini sisi tuko na rallying call yetu ambayo inatusaidia West Pokot, na huwa inapatikana kwa Biblia, inaitwa Wafilipi 4:13, na inasema nitaweza mambo yote katika Kristo anitiaye nguvu. Hiyo ndio standard yetu. Mahali tunafika tunashindwa kidogo, tunasukuma. Lakini niseme ya kwamba mtaona vile nitakaposoma kidogo ya kwamba yale ambayo president alideclare universal health care na COVID hii kinaitwa COVID, mpaka ati mimi nifae hii tabu hii kwa sababu ya COVID. Nitasema yale ambayo tumeweza kuwafanya na watu wamefurahi mpaka si walisikia tumekuja hapa. So msijali, tunashukuru Mungu kwa yote ambayo yanaendelea hapa leo hii, na viongozi wote wako hapa, hata wajumbe watakuwa hapa, MCAs karibu wote wako hapa, na kwa ujumla the entire county leadership kutoka kila village moja moja wako hapa.
Naam, huku tukingoja labda uorodheshe yale mambo ambayo utakuwa ukiangazia. Najua kuna mambo ambayo yanafungamanishwa na kilimo, kuna yale mambo ambayo yanafungamanishwa na muundo msingi, kuna yale mambo ambayo umefanya ile ya universal ambayo inahusishana na afya. Hivi karibuni tuliona kwamba pamekuwa na changamoto hasa yale ambayo yamehusishwa na mafuriko. Najua kama kaunti iliwarejesha nyuma. Je, kwa haya mambo ambayo mtakuwa mnazungumzia, ni yapi hasa mtakuwa mnayapa kipaumbele?
Uliona saa zile nikipeana mbuzi. Hawa mbuzi sio mbuzi ya kawaida, ni mbuzi tofauti na ile mbuzi ya West Pokot hapa. Tumenunua breed ambayo itabadilisha ile ya kienyeji, tupate maziwa, tupate nyama, tupate pesa ya bei, nguvu na mwili yake ni kubwa. Tumepeana ng'ombe na kila secondary school inapata dairy cow in calf entire county, na tuko na 234 secondary schools. You can imagine that as primary ina benefit. Leo hii nimepeana mbuzi 272 kwa hii ward. Jana ilikuwa 278 in the next neighboring ward. Yote haya tumenunua ili tubadilishe. Na unajua tumekuwa na challenge West Pokot kwa muda mrefu sana, mpaka Wakenya wameassociate sisi na hiyo tabia. There used to be a time wizi ya ng'ombe ilikuwa inaitwa cattle rustling. Hiyo kitu tumekataa na tumeua West Pokot. Hamjasikia hiyo tabia for the last 3 years. Na sisi na wenzetu wa Marakwet hapa, wenzetu wa Turkana pale chini, na watu ya Baringo na Uganda, tumeamua kuwa academic rustlers. This pen is the powerful tool that will remove every bad manners kutoka a human soul and kutoka people who need know anything. Saa hii nitakaposoma saa zingine baadaye mtaona vile tumeweka kipaumbele mambo ya elimu. Ijapokuwa mambo ya primary, secondary na university iko mikono ya national government, lakini tumesema itafaidi nini watu ya West Pokot na Mkenya in particular. Kama wewe hujasoma alafu unadanganya ati utengeneze barabara na una hata baiskeli, unadanganya ati upewe maji mzuri na hata hujielewi.
Mambo na mengine yote. So tumeweka mambo ya elimu sambamba. We have a synchronized system vile tunafanya kazi na national government ili watu ya West Pokot wasome. And we are the county to watch. Give us 3, 4, 5 years, 10 years, 15 years. Mnakuja kupewa siri ya kusoma kwa hii kaunti miaka zijazo.
Asante sana Bwana Gavana, mengine tutasikia kwenye hotuba yako rasmi. Basi tutaendelea na jinsi tulivyokuwa tumeona kwamba walianza na kutumbuiza, tukaona kwamba kuna baadhi ya familia ambazo walipewa ng'ombe, kuna wale walifaidi hasa kutokana na wale mbuzi.
Basi asante sana. Ni gavana we Lonyangapuo Koros
Lakini kikuu zaidi ni kwamba ni masuala yanayofungamanishwa na miundo msingi, masuala yanayofungamanishwa na kilimo, hali kadhalika afya ambayo inalenga hasa kuwafaidi baadhi ya wakazi wa kaunti ya Pokot Magharibi.
alango Kenya alango kanyi gosi ko alakini lo kuite lo koroso tero ele nyo wa basi kala nyaman ngalo tero koroso ter ngale kwa tete ba gavana yete akaswa binyaka jina preta gitu ko tina bidale ter yete ti ko ji gavana joni anya so kwadi maka ji tim done ke ku kione sie ki wane osere ko kondone domo pak kanisa alafu jo.
Kama ulivyosikia gavana kwamba pamekuwepo na changamoto hasa wizi wa mifugo baina ya jamii ambazo zinapakana na kaunti hii. Tunayo kaunti ya Elgeyo Marakwet, tuna kaunti ya Turkana na zile kaunti ambazo kwa siku nyingi pamekuwepo na mahangaiko, lakini kwa siku za hivi karibuni tumeshuhudia kwamba hapajakuweko na ongezeko la visa hivyo ambavyo jamii nyingi zimefiwa kutokana na jinsi wale wezi wa mifugo wamekuwa wakihangaisha wakazi. Wanasema kwamba mambo yanayofungamanishwa na elimu basi huenda ikasaidia kwa kiasi kikubwa kuwasaidia baadhi ya wakazi hasa kuweza kujinufaisha badala ya kujihusisha na hali kama hile. Kikuu zaidi tumekita kambi katika shule ya msingi ya Lomut ambayo iko katika kaunti ya Pokot Magharibi, na hizi ni baadhi ya familia ambazo wamekongamana hapa, wakubwa kwa wadogo, tunaona wazee kwa vijana tayari wako hapa labda kufuatilia kwa kina, wajue kwamba ni yapi ambayo siku ya leo watafaidi, ni yapi ambayo watalenga hasa katika miaka miwili ambayo imesalia.
Haya basi, tuendelee sasa. Nilisema saa ile iko manifesto tatu ambaye Mheshimiwa Gavana aliahidi wakati ilikuwa nauliza kura.
Basi ni jambo ambalo tutakuwa tukilifuatilia kwa kiasi kikubwa.
Nilisema elimu, yani education, equity ambayo ni usawa, economy ya nchi hii, na nimeona kabisa, nilifuatilia kwa karibu hiyo tatu, wametilia kabisa na wamehakikisha hiyo yote imefanyika.
Kwa hiyo kutoka kwangu Elvis Kosgei sina la ziada. Tutaendelea labda kusikiza hotuba ambayo inatolewa na baadhi ya wakazi, baadhi ya wazee, baadhi ya wawakilishi wadi. Kuna wale vile vile madiwani ambao wameteuliwa hasa kuja katika siku hii leo ili kuweza kuorodhesha ni mambo yapi ambayo wamefaidika kutoka kwao. Kikuu zaidi unatizama labda taarifa hii kutoka katika eneo la Lomut ambayo inapeperushwa na runinga yako pendwa ya KTN News.
Tukienda upande wa elimu, nilisema alisaidia wanafunzi wenye kwa chuo kikuu, shule za sekondari, hata pia shule za chekechea.
Basi tutakuwa tumekita muda kwenye televisheni hii kwa muda ili tuweze kujua mengi zaidi ambayo imeorodheshwa na kaunti ya Pokot Magharibi.
Wameanza kuleta pesa ya kujenga shule za chekechea ambaye ni nursery schools, ambaye saa hizi iko inaendelea, na amejenga mingi sana katika wilaya ya Pokot, ambayo hiyo ni backbone ya education. Alafu shule ya msingi pia amesaidia kujenga madarasa kadhaa ambayo hata hayahesabiki, ambapo nikiangalia kabisa mambo ya education imeendelea sehemu hii. Alafu tena tukaenda mambo ya barabara. Yeye Mheshimiwa Gavana ameleta pesa, amefanua barabara nyingi sana ya kuingia huko mashambani mchini kuleta chakula karibu na barabara na kupeleka soko haraka sana. Hata nikisimama hapa saa hii karibu kilomita 1 peke yake, mnaona barabara tatu imenyorosha saa hizi na greda iko huko. Hata kama mkiangalia upande wangu wa kulia mtaona greda huko inatengeneza barabara. Mkiangalia upande wa kushoto mnaona greda nyingine, ile barabara inatoka hapo mbele kwenda mpaka huko Lepe iko juu, na hiyo ni barabara ya kusaidia mambo ya security.